Kila kukicha halikosi jambo. Basi leo utamfahamu mwanaumemwenyesurambaya Tanzania mwaka 1996 ambaye mpaka leo hii hakuna mpinzani. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lilikuwa ni shindano la aina yake ambalo halijawahi tokea tena toka nchi yetu imepata uhuru. Lengo la shindano ni kumtafuta mtu mwenye sura mbaya kuliko wote. Ilikuwa ni miaka ya 1990 enzi hizo. Walijitokeza washiriki wengi kwenye shindano hilo, na baada ya mchakato wa mchujo walibaki washiriki watatu kwa ajili ya kushiriki fainali. Washiriki hao kwa ajili ya fainali walikuwa ni Mzee Jangala, pichani nimekuwekea kulia hapo, mwanamuziki Remmy Ongala katikati, na bwana mmoja anaitwa Masud, pichani yupo kushoto hapo. Baada ya shindano la fainali, bwana Masud akaibuka mshindi wa sura wa kwanza kabisa pale kama mtu mwenye sura mbaya. Wa pili akawa Remmy Ongala na watatu akawa Mzee Jangala. Hayati Dr. Remmy hakukubaliana na maamuzi ya majaji kumpa ushindi wa kwanza bwana Masud, kwani aliamini yeye ndiye alistahili kuwa mshindi wa kwanza, hivyo akakata rufaa. Rufaa ikasikilizwa. Wachunguzi na majaji wakafuatilia historia na familia ya bwana Masud, ikaonekana na kuamriwa kwamba bwana Masud anastahili ushindi wa kwanza, kwani kwenye familia yao karibu wote wana sura mbaya hadi dada zake. Tena ikaonekana yeye ana afadhali. Hivyo rufaa ya Dr. Remmy dhidi ya ushindi wa bwana Masud sura mbaya kama mtu mwenye sura mbaya kuliko wote ikatupiliwa mbali. Katika rufaa yake Dr. Remmy alidai Masud ni aliugua ukoma, sio sura yake. Aha. Bwana Masud akakabidhiwa zawadi yake, kama sikosei ilikuwa ni pesa taslim shilingi 50,000 enzi hizo. Ila Dr. Remmy hadi anafariki dunia hakukubaliana na ushindi wa bwana Masud. Nakumbuka shindano hili liliandikwa sana na Radio Tanzania na magazeti pia. Ilikuwa ni burudani kweli kweli. Kupitia shindano hilo, mshindi Masud Sura Mbaya alipata umaarufu uliopelekea kuwahi kuwa kwenye video ya wimbo wa Juma Nature, Hakuna Kulala. Unamkumbuka vizuri? Unakumbuka pia hiyo video? Basi haya yote unayapata hapa kupitia YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.